Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Tunaendelea na somo letu na sasa tunajikita zaidi katika zaka au fungu la kumi. Kwa hiyo tutajifunza habari ya sheria ya zaka au fungu la kumi. Sheria ya zaka au fungu la kumi. Kwa nini tunasema sheria ya zaka au fungu la kumi? Zaka imebaki kuwa sheria. Kwa nini? Kwa sababu nimeshaelezea wale waliotoa kabla ya sheria ya Musa ambao ni Ibrahimu pamoja na mjukuu wake Yakobo. Tunajua Ibrahimu alitangulia kubarikiwa ndipo akatoa kwa hiari yake. Kwa maana hiyo hakutoa ili abarikiwe. Lakini tulienda pia kwa Yakobo, yeye aliweka nadhiri. Maana yake alimwambia Mungu kama atambariki, kama ataweza kumfanikisha katika njia zake zote, ataweza kumfanikisha katika kila ambalo atalihitaji, basi ndipo atakapompa sehemu ya kumi. Kwa maana hiyo hawakutoa ili waweze kubarikiwa. Sasa tunapokuja katika sheria ya zaka, hapa ndipo mtu anakuja kutoa ili abarikiwe. Sheria ya zaka ambayo sasa iko kwa Musa, kuanzia kwenye ile sasa Torati, tukizungumzia zile taratibu za utoaji wa fungu la kumi. Hapa ni kila mtu alikuwa anawajibika kutoa, lazima. Maadamu wewe ni Mwisraeli, ilikuwa ni lazima uweze kutoa. Usipotoa utaitwa mwizi, utakuwa umelaaniwa. Maana yake huwezi kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa maana hiyo huwezi kubarikiwa, umelaaniwa, wewe ni mwizi, huwezi kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Sasa nini ambacho kimekuja kubadilika? Kumbuka ya kwamba sheria yote iliwekwa, lakini Yesu Kristo alikuja ili aweze kuitimiliza ile sheria. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kutimiliza Torati yote. Torati ilikuwa ina sheria 613 ambazo walikuwa wanatakiwa zote waweze kuzitimiza, lakini hawakuweza kuzitimiza. Kwa sababu hiyo wakaanguka katika laana inaitwa laana ya Torati. Kwa hiyo tunapozungumzia laana ya Torati ni laana ambayo imepatikana kwa mtu yeyote ambaye hajadumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, kama ilivyoandikwa kwamba amelaaniwa mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ili aweze kuyafanya. Sasa miongoni mwa mambo hayo ilikuwa pia zaka ni sheria mojawapo ambayo ilikuwa ni lazima mtu aweze kutoa. Kwa hiyo fungu la kumi ilikuwa ni sheria mojawapo ambayo mtu ilikuwa ni lazima aweze kutoa. Sasa ndio maana hata waliokuwa chini ya ile sheria, Yesu Kristo alipokuja, mtu akimwamini anakombolewa katika ile laana inaitwa laana ya Torati. Ndio maana Biblia katika Galatia inasema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Maana yake sasa ilikuwa ni lazima Kristo aweze kuwakomboa wote walio chini ya laana kama watampokea, kama watamkubali, kama watamwamini. Na Yesu Kristo amekuja kutimiza ile Torati yote kama inavyoshuhudiwa na Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17, ambapo anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Anasema sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Alikuja kuitangua, hakuja kuitangua Torati bali alikuja kuitimiliza. Anaitimilizaje? Anaitimiliza ili aweze kupata haki isiyotokana na matendo ya mtu, bali haki itokanayo na kazi ya Yesu Kristo, haki itokanayo na neema. Mtu ahesabiwe haki bure kwa sababu amemwamini Yesu Kristo. Ndio maana kwenye ile ile Mathayo 5:17 aliposema msidhani ya kuwa alikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza, ukienda mstari wa 20 anataja haki za aina mbili. Anawaambia kwamba haki yenu isipoizidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamuwezi kuurithi ufalme wa Mungu, hamuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Lazima haki yenu izidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Sisi sote tunajua haki ya waandishi na Mafarisayo inapatikana kwa kuweza kuitimiliza au kuitimiza Torati yote, kuweza kuitimiza Torati yote, kuifata sheria yote, ndipo unapata haki inayotokana na sheria ambayo inaitwa haki ya matendo. Kwa hiyo baada ya hapo Ilikuwa Yesu sasa atengeneze haki nyingine kwa kuitimiliza sheria yote, torati yote, na kuwatoa watu katika laana, ili kila mtu anayemwamini apokee haki isiyotokana na matendo yake. Hii haki inaitwa haki ya Yesu Kristo, ambayo inapatikana kwa njia ya imani, kwa neema ya Yesu Kristo, na kila anayemwamini anaipokea hii haki, anahesabiwa haki isiyo ya kwake, bali haki ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa haki yetu sisi inaizidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Kwa nini? Kwa sababu haki ya waandishi na Mafarisayo ilikuwa hawajaipata kiujumla, kwa sababu katika ile Warumi sura ya 3 mstari ule wa 19 hadi wa 20 inasema kwamba basi twajua kuwa mambo yote inenao torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo kumbe sasa tunajua kabisa kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo haki yetu ambayo iko ndani ya Yesu Kristo imeshaizidi haki ya waandishi na Mafarisayo, na hii ndio haki inayotufanya sisi tusogee mbele za Mungu na tuweze kuhesabiwa haki bure, tuweze kuonekana ni watakatifu, sio kwa sababu tumetoa zaka au fungu la kumi, sio kwa sababu tumefanya kitu chochote, bali tumeipokea haki ya Yesu Kristo. Sasa sisi hatuko kwenye ile sheria ya fungu la kumi, hatuko kwenye sheria ya zaka. Lakini angalia sheria ile ya fungu la kumi, sheria ile ya zaka ilikuwaje? Nataka uweze kuona kwa sehemu hapa ili uweze kuelewa. Angalia ile ilikuwa ina utaratibu wake, sheria ilikuwa ina utaratibu wake. Hawa watu walikuwa wanalazimika kuweza kutoa nafaka au mafuta au divai au mifugo. Walikuwa wanatakiwa kutoa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ukisoma katika Walawi, mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 hadi 33 na Hesabu 18 kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wa 24, unaweza ukaongezea 27 hadi 28, unaweza ukaenda tena Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa 17 hadi wa 18. Hii yote inazungumzia habari ya nini? Habari ya utoaji wa zaka, ya kwamba ilikuwa ni hizi nafaka, ilikuwa ni mazao tuseme, pamoja na wanyama, mazao pamoja na wanyama. Sasa zaka ilikuwa inapelekwa ghalani, zaka ilikuwa inapelekwa ghalani. Okay, lazima hapa tuweze kuelewana vizuri. Zaka ilikuwa inapelekwa ghalani, ghalani au kwenye store, tunasema kwenye store. Kwa hiyo kulikuwa kuna ghala kwa ajili ya kuweza kutunzia hii zaka. Kwa hiyo kwa mfano tukisoma katika Nehemia sura ya 10 mstari wa 38 na 39 inasema ya kwamba naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watwaapo zaka Walawi, nao Walawi wataipandisha zaka ya hiyo zaka nyumbani kwa Mungu wetu, asema nyumbani katika nyumba ya hazina. Kuna nyumba ya nini? Kuna nyumba ya hazina. Asema mstari wa 39 asema kwa kuwa wana wa Israeli na wana wa Lawi wataleta sadaka ya kuinuliwa ya nafaka na mvinyo na mafuta nyumbani, kwa kuwa ndimo vilimo vyombo vya patakatifu na makuhani watumikao na mabawabu na waimbaji, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Kwa hiyo tunaanza kuelewa sasa kwamba kulikuwa kuna nyumba ya hazina, kulikuwa kuna store iliyowekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ile zaka inapokelewa. Na ndio maana katika ile Malaki unaweza ukaona ya kwamba alikuwa anawaambia hawa hawa Walawi ambao walikuwa wanatakiwa waweze kupeleka zaka ghalani. Kwa hiyo wanaopeleka zaka ghalani ni Walawi. Walawi wanapokea kutoka kwa wana wa Israel, halafu wao wanapeleka ghalani. Ghalani maana yake wanapeleka nyumbani. Na kumbuka ya kwamba katika hii yote tuliyojifunza hapa hakuna mahali ambapo zaka imekuwa fedha. Kwa hiyo zaka ilikuwa ni mazao, zaka ilikuwa pia ni nini? Ni mifugo. Maana yake ni kwamba watu wakileta hivi, hiki kinaitwa chakula. Kwa hiyo zaka ni chakula, zaka sio fedha. Zaka ni chakula, sio fedha. Kwa hiyo ilikuwa inaletwa wanyama, walikuwa wanaletwa wanyama, lakini pia sio tu wanyama, vilikuwa pia vinaletwa na mazao. Bwana Yesu asiwe sana. Kwa hiyo kuna wanyama na kuna mazao yalikuwa yanaletwa kama zaka. Ndio maana Walawi sura ya Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani. Ghalani, kumbuka anasema ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Maana yake anazungumzia walete Zaka ghalani, Walawi wapeleke ghalani ile zaka, lakini pia kwa ajili gani? Ili kiwemo chakula. Maana yake zaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuleta chakula. Ndio maana hakuna mahali waliwajibika kutoa zaka iwe ni fedha. Okay, tutaona zaidi hapa chini. Haleluya, Bwana Yesu asiwe sana. Ukienda vizuri katika ile Kumbukumbu ya Torati, ukienda kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 mstari wa 24 hadi wa 26, unaweka bayana kabisa ya kwamba hata kama unakoelekea ni mbali, basi kama ni mbali utaibadilisha ile zaka, itakuwa fedha. Halafu ukifika kule utanunua tena kitu ndipo utoe. Kwa nini? Kwa sababu zaka haijawahi kuwa hela. Zaka haijawahi kuwa hela. Katika mistari yote niliyotaja utaona ya kwamba zaka ilikuwa ni mazao yanayotoka mashambani, lakini pia ilikuwa ni wanyama mbalimbali, wakati mwingine divai na vitu vingine kama hivyo. Okay. Ukienda hii Kumbukumbu inasema, Kumbukumbu ya Torati 14 mstari wa 24 hadi 26 inasema ya kwamba na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, asema ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako. Hapa ni pale ambapo unakoelekea kwenda kutoa hiyo sadaka ni mbali na wewe. Kwa hiyo utafanya kitu gani? Kwa hiyo ni lazima sasa utaweza kuibadili ile zaka, itakuwa nini? Itakuwa fedha. Ukifika kule unanunua tena kitu. Kwa hiyo sio kwamba unatoa hela. Kwa nini? Kwa sababu zaka sio hela, watu wa Mungu. Zaka sio fedha. Zaka haijawahi kuwa fedha. Kwa hiyo lazima hapa tuweze kuelewa vizuri. Sasa sisi hatuko chini ya utoaji ule wa zaka katika sheria ya Agano la Kale. Ndio maana nimekupelekea hata kwenye ile Malaki inayosema leteni zaka kamili, mwanadamu atamwibia Mungu. No, sio sisi, sio sisi. Sisi hatuko kwenye lile agano tena. Sisi kwa kupitia Yesu Kristo tuko kwenye agano lingine jipya. Ukimwamini Yesu Kristo uko kwenye agano jipya. Hilo agano jipya Yesu aliingia kwa gharama yake, kwa sadaka yake, akatupatia haki. Hiyo haki sio haki ya matendo. Haki ya matendo ni kwamba unafanya kitu ndipo unahesabiwa kuwa una haki, unafanya kitu ndipo unabarikiwa. Lakini sisi tumeambiwa tumebarikiwa kabla hatujafanya chochote, sawasawa na Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyotubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake ameshatubariki kwa hizo baraka zote, ametupa kabla hatujafanya jambo lolote, kwa sababu tu tumemwamini nani? Yesu Kristo. Tumempokea nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuelewa msingi wa zaka ulitokea wapi. Kwa hiyo sisi hatuko chini ya ule msingi tena, hatuko chini ya hiyo sheria tena. Sisi tumefunguliwa, tumewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, tumekombolewa bure, na sisi tukimwamini Yesu Kristo tunao uzima wa milele na tunao msamaha wa dhambi milele yote, na huo ndio unaoitwa ukombozi wetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia somo hili, tutaendelea kuweka mambo wazi na kila kitu kitaendelea kueleweka. Karibu tena katika kipindi kinachofuata. Barikiwe sana.